Baadhi ya wabunge wamelaani vikali kitendo cha serikali kutelekeza usafiri wa reli pamoja na meli. Lawama hizo kwa serikali zimetolewa wakati wabunge wakichangia maoni na mapendekezo ya taarifa ya kamati ya miundombinu baada ya kuwasilisha bungeni mjini Dodoma. Margaret Tengule kutoka Dodoma ndiye mwenye taarifa zaidi.
Wawakilishi hao wananchi wameeleza katika Ziwa Victoria, Tanganyika, meli nyingi zimechakaa na hazifai tena kusafiri, hali ambayo inahatarisha maisha ya wakazi wa maeneo husika.
Leo nataka reli ifufuke. Wananchi wa Tabora, wa Kigoma, wa Mwanza hawapandi ndege, wa Mpanda hawapandi ndege. Mama muuza vitumbua wa Tabora kwa wale Urambo atapanda ndege? Leo nauli ya treni 18,000, basi 45,000, atatoa wapi? Leo mnakaa mnaimarisha viwanja vya ndege mpaka mnadai Morogoro kiwanja cha ndege, Kibaha kiwanja cha ndege, wapi kiwanja cha ndege? Mnapanda wabunge. Baada ya wabunge kuisha hapa, mtapanda mabasi na bajaji.
Kama hakuna juhudi, hakuna nguvu zingine, kwa nini tusimsaidie yule mwekezaji ambaye ameshawekeza vya kutosha pale kuanzisha bandari kavu?
Tunawezaje kuzuia janga hilo la kuweza kuhujumu miundombinu ya reli kama watumishi hawa hawajalipwa? Tuepuke tabia au mwenendo kama taifa kuweza kutokuwajali watumishi hawa, tusubiri mpaka wagome, waandamane, alafu ndio tunakuja kuchukua hatua za kwenda kuzima maandamano na migomo ya watumishi ambao wameamua kugoma ili kuweza kudai haki yao.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya miundombinu Peter Serukamba anasema serikali inatakiwa kuangalia kwa jicho la pili uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere.
Uwanja huu ni taswira ya nchi yetu. Ukizingatia wageni wengi wanaotembelea nchi yetu hutumia kiwanja hiki. Changamoto kubwa ni kutotolewa kwa wakati fedha zilizotengwa kwa ajili ya uwanja huu. Fedha zilipochelewa zikija kutolewa zinafanya kazi namna mipango ya dharura, yani crash program, ambayo mara nyingine huwa hazileti tija iliyokusudiwa. Mheshimiwa Spika, kuhusu ujenzi wa jengo la tatu la abiria katika kiwanja cha ndege hiki, kamati inaendelea kushauri serikali kuharakisha ujenzi wa jengo hili, kwani inakadiriwa kuwa kukamilika kwa awamu ya kwanza mradi huu kutaongeza abiria kutoka milioni 1.2 hadi milioni 4.7 kwa mwaka.
Katika hatua nyingine, kamati ya nishati na madini nayo imewasilisha maoni na mapendekezo ya taarifa mbalimbali, huku ikipendekeza serikali iweke ulinzi wa kutosha katika
Hawezi kukidhi, kila mtu hawezi kutegemea fedha kutoka hazina. Ni lazima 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 sekta binafsi iingie. Leo hii reli kweli, assumptions zinaona kwamba tunaweza tukakopa around $7 billion na 7.6. Sasa 7.6, 11 trillion, bajeti yetu ni trilioni 20. Tukisema tunakopa 11 trillion tunakwenda kujenga reli kweli, lakini trilioni 9 peke yake hatuwezi kuendesha sehemu nyingine zinazobakia.
Tumekuwa na tatizo kwenye eneo la barabara zile za TAMISEMI zile kilomita 52,000, ni kwa sababu ya huu mfuko umekuwa ni mdogo. Kwa hiyo lengo letu kubwa ilikuwa ni tuendelee kupanua mfuko huu uweze kufanya matengenezo ya barabara. Sasa kwa mwaka huu ni tuseme kwa sababu ya matatizo ambayo yamejitokeza hatukuweza kupata fedha hizo ambazo zinatakiwa zitolewe.
Ni mkutano wa 18 ikiwa ni kikao cha tano. Vikao vya bunge bado vinaendelea mjini Dodoma, ikiwa leo ni siku ya tano tangu kuanza kwa vikao hivyo. Margaret Tengule, Star TV, bungeni Dodoma.